Watu kadhaa wanahofiwa kufariki katika ajali ambayo imehusisha ghorofa kuweza kuporomoka maeneo ya Msimbazi jijini Dar es Salaam. Hii ni baada ya ghorofa hilo kuwa limeweza kuporomoka na kuweza kuwafunika watu tofauti tofauti, na ajali imetokea Novemba 16, 2024 ambapo mtu mmoja ambaye pia ni raia mwema wanaosaidia zoezi la uokoaji ambaye anaitwa Mohamed Hamza amesema wamefanikiwa kuwatoa watu watatu huku mmoja kati yao akiwa ameshafariki, na ameomba greda lifikishwe Kariakoo haraka ili kuokoa wengine kwa kuwa kwa sasa watu wanashindwa kuokoa wengine chini kutokana na kifusi kuwa kikubwa. Tukio hilo limetokea tangu saa 2 asubuhi. Tunaendelea na uokoaji na mali za watu na watu chini. Tumefanikiwa kutoa watu watatu kati yao wawili ni wazima, mmoja amefariki. Mpaka sasa watu wapo chini wanaomba msaada, lakini vitendea kazi hakuna. Tumeambiwa linakuja greda, hakuna greda. Ikija tatoa mawe, watu waingie chini kutoa watu, na watu wanapiga simu hapo ndani, tunashindwa tuingie vipi. Hiyo ndio taarifa ambayo imetolewa na msamaria mwema ambaye anafahamika kama Mohamed Hamza ambaye anaendelea katika uokoaji baada ya ghorofa hilo kuwa limedondoka. Vilio vimetanda Kariakoo asubuhi hii baada ya jengo la ghorofa kuporomoka, ambapo mmoja ya wanaolilia kufukiwa kwa wapendwa wao ni mama mmoja, na amedai watoto wake wamo chini ya kifusi hicho. Mwingine amedai mdogo wake yupo chini amefunikwa, na kwamba mwanzoni alikuwa anapatikana kwenye simu lakini kwa sasa hapatikani tena. Kwa hiyo watu wanapiga simu kuomba misaada tofauti tofauti kuhusiana na ajali hii ambayo imeweza kutokea maeneo ya Msimbazi Kariakoo. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Media tunatoa pole kwa wale wote ambao wameweza kukumbwa na kadhia hii au wameweza kukutwa na ajali hii. Mwenyezi Mungu aweze kuwatangulia wale ambao wako chini waweze kuokolewa. Na sign out.